Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, nami Maalim Jafari Mtavassy kwenye kipindi kingine tena maridhawa cha tafsiri za ndoto. Awali ya yote nitangulize shukrani kwa Allah subhanahu wa azza wa jalla, kisha sala na salamu kwa mtume wetu hashima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ghurri mayamin, amma ba'da. Leo hii kama title inavyosema hapo, mtu aliyeona anaandika katika ndoto na tafsiri zake. Hii ni katika jumla ya ndoto pana sana ambazo tumechagua kuzungumzia. Hii ni kutokana na swali lililoulizwa na Bi Mwahija Shija wa huko Zombokoni, Dar es Salaam. Mashallah, hii ni ndoto ambayo ina tafsiri pana sana na nitazungumza leo kwa uchache uchache wake, mashallah, vile ambavyo Allah Taala atatufikisha kutazama. Kuandika katika ndoto, nitaanza kuzungumza kwa mujibu wa Ibn Sirin rahimahullahu taala, halafu kisha tutatazama kwa mujibu wa wafasiri wengine, lakini definition ya mwisho itakuwa ni kutoka kwangu mimi mwenyewe. Nitatoa maelezo ya mwisho ambayo yanataka tuvune katika falsafa za wanazuoni hawa. Aise, niseme kwamba falsafa zinabadilika kila wakati unapokwenda, lakini tegemeo kubwa ni Qur'ani tukufu na tafsiri za nyakati hizo. Kila wakati unapokwenda mambo hubadilika, lakini nitazungumza kwa elimu ya msingi kutoka kwa wanazuoni ili nawe pia upate cha kujifunza. Halafu nitazungumza tena kwa mujibu wa mwanazuoni mwingine bingwa pia. Tutawaacha wengine, lakini hawa wawili Sheikh Nablis rahimahullah taala na Sheikh Ibn Sirina tutawafanya kuwa ndio nguzo katika falsafa zetu. Lakini mashallah wako akina Jaafar as-Sadiq, wako maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali katika watu ambao ni wanazuoni wakubwa katika falsafa hizi. Mashallah taala, tuanze kutazama yale ambayo Imam Ibn Sirina ameyasema kuhusu tafsiri ya mtu aliyeona akiwa anaandika maandiko au maandiko yameandikwa, wahalum majara. Maandiko kwenye ndoto, ikiwa ni kwa mkono wa kushoto, mtu anaandika kwa mkono wa kushoto, basi hakika ndoto yake itakuwa ni ndoto mbaya, ndoto mbaya ambayo itajulisha jambo baya au upotevu, na hasa wanasema huja pia ikajulisha kwamba huyu aliona hii ndoto atazaa mtoto wa nje ya ndoa. Hii ndoto mtu anaweza akaona au akamuonea mtu mwingine, anaweza akapata, ikapatikana mimba ya nje ya ndoa, akapatikana mtoto wa nje ya ndoa. Lakini kuandika katika ndoto katika asili anatuambia Imam bin Sirin ya kwamba ni hila, na yule mwandishi ni mfanyaji wa hila. Kwa hiyo ukimwona fulani anaandika katika ndoto, ni mtu ambaye anafanya hila kwa watu, ni mtu wa mbinu mbinu, na kwamba yeye mtu amejiona akiwa ana mwandiko mbaya, basi hakika ndoto yake itajulisha mtu huyu kufanya toba. Mtu huyu atafanya toba kutoka na madhambi yake, na ataacha ila kwa watu na atatubia. Na ambaye ataona anasoma gazeti, limeandikwa gazeti, lakini anasoma vile vichwa vya habari tu, gazeti limeandikwa, yeye anasoma vile vichwa vya habari, basi hii kwake yeye anasema fa innahu yarithu mirathan, hakika mtu huyu atarithi mirathi. Na pia kuona mtu anasoma gazeti kwa nyuma kule nyuma yake, basi mtu huyu itamkusanyikia madeni. Sasa kujipigia hesabu ya madeni, hii ni hesabu ya madeni kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Isra aya namba 4 inasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, iqra kitabak kafa binafsika alayka hasiba. Hii itajulisha kwamba huyu mtu atakuwa na madeni. Soma kitabu chako, kwani inatosha wewe mwenyewe uwe mwenye kuhesabu, calculator uwe wewe mwenye kuhesabu. Waman raa yaqra'u kitaban wa kana hadhiqan fi qira'atihi, na mtu atakayeona anasoma kitabu akawa anasoma kiundani kile kitabu chake, yale maelezo yale kitabata maandiko, na anayasoma kwa undani, basi hakika yali wilayatan in kana ahlan la, ikiwa ni mtu ambaye anastahili kupata uongozi, basi atatawalia uongozi, au yatjaru tijaratan in kana tajira, au atafanya biashara kweli kweli ikiwa huyu mtu tu ni mfanya biashara kwa kadiri ya kile ambavyo alikuwa anaona anasoma kwa umakini wake. Na mtu ambaye ataona kitabu maandiko Akawa anayasoma na yeye mwenyewe ndiye aliyeandika. Kama tulivyosema, huyu mtu atakuwa anaelekea katika toba, atatubu kutokana na madhambi yake kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah. Huyu mtu akiona katika ndoto yake namna hii, basi afahamu ya kwamba anachokifanya sasa ni kuelekea katika toba, au ndoto yake inamuelekeza aende katika toba. Hii ni kwa mujibu wa kauli ya al-Imam Ibn Sirina rahimahullahu ta'ala. Akasema waman raa kitaba swak, waman raa annahu kataba swak, na atakayeona kwamba ameandika swak, fa innahu yu'maru bi an yahtajima, kwamba huyu mtu yeye anaamrishwa afanye hijama, apige chuku. Hii swak ni kuandika, kukiri mali, kuzikiri mali katika ndoto au kufunga. Anaambiwa mlango kitu fulani kimefungika, imefungwa kadha. Basi hii tafsiri yake itakuwa ni kwamba huyu mtu atakiwa apige chuku, inaweza kuisha katika damu yake kuna athari. Tunaambiwa tena ya kwamba man raa yaktubu lahu kitaba, yuktabu lahu kitaban, ambaye ataona kwamba anaandikiwa yeye maandiko basi hakika Mwenyezi Mungu, alafu huyu mtu akawa hajui yale maandiko yanasema nini, basi hakika huyu mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhishia faradhi ambazo yeye anazembea kuzifanya, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waktub wakatabna alaihim fiha. Kauli hii inafasiriwa na wanazuoni kwamba inaashiria huyu mtu ambaye ataona anaandikiwa, basi ameacha jambo la faradhi kwake. Na pia inasema ya kwamba akijua kile anachokiandika, lakini ameandikiwa jambo na akajua kile anachoandikiwa katika ndoto, basi huyu hakika atafitinishwa katika dini yake au atapotezwa, kwa dalili ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema kutiba alaihi annahu man tawallahu fa innahu yudhilluhu wa yahdihi ila adhabi sa'ir. Hii aya itakuwa katika Surat al-Hajj. Nipatie masafa juu. Inshallah nataka nijiridhishe hii aya na vile ilivyonukuliwa hapa imekuwa sawa sawa. Surat al-Hajj ukurasa 332 inshallah. 332 Al-Hajj. Tupo kwenye kujiridhisha. Tunapotoa maelezo tunataka maelezo haya yawe sahihi zaidi. 332 Suratul Hajj. Naam. Hapa kutiba alaihi annahu man tawallahu fa innahu yudhilluhu wa yahdihi ila adhabi sairi. Imeandikwa, wameandikiwa kwamba ambaye atamfuata basi hakika yeye atampoteza na atamuongoza kuelekea ila adhabi sair, kwenye adhabu ya moto. Kwa hivyo kuona mtu anaandikiwa jambo, basi huyu mtu hii kwamba kutiba alaihi, wameandikiwa kwenye Qur'ani, imekuja anayeandikiwa anaongozwa kuelekea katika moto. Waqad qila adhab min waqad qila ada dhalika min kibari ulamai ka Sheikh Nablis wa halumma jarra. Na imesemwa mambo mengine kinyume na hayo kama vile kauli ya Sheikh Imam Nablis na kuendelea baki wanazuoni. Nimesema nitakuwa na wataja wanazuoni hawa wawili kwa sababu ndiyo misingi ambayo nimeyachagua mimi kuifuata katika falsafa hii. Sheikh Nablis alikuwa akifasiri ndoto kiasi kikubwa sana, tena kwa falsafa yake mwenyewe, akitegemea Qur'an tukufu, ahadithi na akasisi mbalimbali. Lakini Imamu Ibn Sirina rahimahumallahu ta'ala, hawa yeye huyu alikuwa akifasiri, lakini alikuwa akitegemea pia akasisi sana za wanazuoni na tarjama za wanazuoni waliopita, tawili za wanazuoni waliopita. Hakuwa anatoa creation zake mwenyewe isipokuwa mara chache sana, mara chache sana. Ndio maana nimechagua kuzungumza kwa kupitia hawa wawili, kwa vile naona kuna maazaya makubwa sana ambayo ndani yake nikiyazungumza inawezekana msikilizaji, mtazamaji akawa anavuna katika hayo inshallah.
Katika clip ya pili nitakuja nimalizie kauli ya Sheikh Imamu Nablus rahimahullahu taala, kisha niseme na msimamo wangu katika ndoto hii, kwa sababu hujulisha pia kupatikana kizazi. Hujulisha pia kupatikana kizazi. Wengine huwa naona karaha kuwaambia kwamba mtoto huyu atatokana na uzinifu, nawaambia tu utapata mtoto kadha kadha, lakini nitasema sasa kwenye clip hiyo kwa nini huwa naona karaha kufanya hivyo, insha Allah taala. Barakallahu li walaka. Usisahau kushare, kusubscribe na pia kucomment kwa vile utakavyokuwa umeona wewe hii ndoto ya kuandika, insha Allah taala. Ila liqa.